Niambie.
Kwanza za saa hizi.
Ah, matu mambo vipi?
Poa. Una haraka sana huku tukaongea, maana nakupigia simu upokei. Ukipokea unaniambia subiri tutaongea baadaye. Juzi usiku tumeongea ukaniambia basi tutaongea hilo swala lako nikitulia. Naona upo busy sana.
Unahisi ukaona hivyo, lakini wakati mwingine ni kweli na harakati za hapa na pale, mihangaiko. Unajua na kazi zetu sasa hivi zinatubana sana. Niambie vipi za masiku?
Tunaweza tukaongea.
Tunaweza kuongea bila shaka.
Basi ndio hivyo, mimi nimeachwa. Nishaachika tayari.
Mwaka huu, mwaka jana au ni lini? Eh?
Nimeachika sasa hivi nipo nyumbani na karibia miezi 3.
Okay. Kwani jamaa umepata naye watoto lakini?
Nimepata naye sasa huyu huoni kama wangu.
Ah, inawezekana pengine umebeba mtoto pengine sio wako. Mimi siwezi kujua. Najua muda sana toka tulivyopoteana. Eh? Unaona watoto wangapi?
Kabla hujaendelea kuona maswali, bado unanipenda?
Ah, swala la kupenda linawezekana likawepo lisiwepo, lakini tuulizane maswali, hilo litafuata, hilo la mwisho. Ah, una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na watoto wanne na huyu watano.
Allah.
Kwani tatizo nini? Si turudiane tu.
Allah.
Kwa hiyo watoto wapo nyumbani, wako kwa na bibi zao au yupo na baba yao kwa aliko?
Naanzaje kuacha watoto wangu kwenye mazingira yale ya mateso kweli? Mimi kama mzazi naachaje kuacha watoto wangu kule? Nimewabeba watoto wangu wote nao hapo nyumbani. Na kila siku nakutafuta tuongee basi, tujue mapenzi yetu yanaanzia wapi.
Wote watoto watano umebeba mwenyewe?
Ndio.
Anawahudumia?
Huduma naleta wapi?
Okay. Sawa basi nitakucheki mida kidogo.
Allah.
Sawa. Baadaye nitakucheki.
Allah.